Sini yangu iko hivi, nyinyi ni watu wawili msiofahamiana, lakini leo mmekuja kufahamishana, na wakati mmoja amemtembelea mwingine ni kwa sababu yule mmoja wao alikuwa nje na mji huu. Sasa kwa maana hiyo leo ametoka kule anakokaa, iwe Dar es Salaam iwe Ulaya, amekumbuka kijijini kwao ambapo wazazi wake walizaliwa. Alipokuja kauliza kauliza kauliza, mwisho wa siku kakutana mtu ambaye anamuuliza wa mwisho ambaye ndio wewe, kuhusu familia yake, yani kwa mzee wake alikuwa anazaliwa wapi kama unamfahamu. Mwisho wa siku wewe ukamfahamisha kabisa na ukamuonyesha makaburi, sijui umeelewa, na ukamwambia unamfahamu mzazi wake hivi na kama jinsi ilivyokuwa. Lakini huyu bwana wakati umempeleka kwenye makaburi, kumbe kilichomtoa kule kwao kuja hapa, yani kule anakoishi Ulaya wapi, kuja kijijini kwao ni kuja kurevenge. Na aliapa kwamba akute panya atarevenge naye, kwa sababu au mtu yoyote ambaye anahusiana na ukoo ambao uliwaangamiza wazazi wake lazima naye atarevenge. Akakuuliza familia yako, ukamwambia familia yako imetangulia mbele ya haki, umebaki wewe na ndugu wengine wako mijini. Basi akakwambia amekuja kulipisa, akakukumbusha sasa kwamba wewe wazazi wako ndio waliua wazazi wake, akiwa na uchungu. Kwa maana hiyo miaka yote yupo anajifikiria na amepata uchungu na amekuja kufanya kazi moja tu, kuja kulipa kisasi. Kwa hiyo wazazi waliua yule na yeye anakuua wewe. Wewe unamwambia mimi sio wale, anakwambia mimi hayanihusu. Sasa kwenye mauaji hapo sijui nyinyi mtafanyaje hapo, mtamaliza wenyewe.